Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Hivi karibuni katika jimbo la Hai hususani kijiji cha Mshara, Lyamungo na maeneo mengine zimenyesha mvua ambazo hazijawahi kutokea kabisa, mvua kubwa za mawe, hali ambayo inahusishwa na kuyeyuka kwa theluji ya mlima Kilimanjaro na kuleta madhara makubwa sana kwenye miundombinu, chakula na mazao. Ninaomba kauli ya serikali kutokana na jambo hili kwa sababu limeleta taharuki kwa wananchi, ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mafuwe kama ifuatavyo. Ni kweli kipindi cha hivi karibuni kumejitokeza athari na hasa zile zilizosababishwa na jua kali ambalo lilitokezea hapo kipindi cha nyuma kabla ya kuanza mvua hizi, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya watu kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo ya mlima ule, ikiwemo masuala ya kilimo, ufugaji na mambo mengine. Mwisho wa siku ikawa sasa hata wengine walifika hatua hata kuchoma moto maeneo yale. Nimwambie tu Mheshimiwa kwamba kwanza zipo hatua madhubuti ambazo kama serikali tumeanza kuzichukua, zikiwemo za kuendelea kuwahamasisha wananchi na kuwapa taaluma kwamba shughuli za kibinadamu zinazoweza kuharibu mazingira katika maeneo yale zisifanyike, kwa sababu ni maeneo yenye kivutio. Lakini kikubwa tunataka tuendelee kuambia wananchi kwamba serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana wizara nyingine zikiwemo za maliasili na nyingine, tutaendelea kuhifadhi mlima huu ili uendelee kuwa kivutio muhimu kwa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa, nakushukuru.